Mbele anasemaje? Hapo ndipo ambapo nampendea Mungu. Anasema katika ile Isaya 43:19 anasema tazama nitatenda neno jipya. Sijui niache hata kuhubiri. Nataka nikwambie kupitia neno la leo ambalo Mungu amenituma niseme na wewe, basi machozi ni mwisho wa maisha yako. Sasa tutaanza kusoma katika ile Isaya 40:30 hadi 31. Amen. Hili somo unaweza ukajiuliza linaitwaje? Unaweza mahali hapo linaitwa kunyanyua nguvu iliyoko ndani yako. Kuinyanyua nguvu iliyoko ndani yako. Tunaposoma ile Isaya 40:31, kumbuka somo nimekuambia kuinyanyua nguvu iliyoko ndani yako. Ili uweze kuleta matokeo lazima ile nguvu tuweze kuiamsha. Tutakapoamsha ile nguvu, my dear, una uwezo wa kusimama wewe pasipo watu wengine. Sasa tunaposoma Isaya 40:30 hadi 31, maandiko matakatifu yanapata kuniambia namna hii, yanasema hata vijana watazimia na kuchoka. Sikiliza, inasema hata vijana watazimia na kuchoka na waume vijana wataanguka. Sikiliza, kwa nini anasema hata vijana watazimia na kuchoka na wanaume vijana wataanguka? Sasa tunapozungumza kuzimia, tunazungumza kusudio kufa. Tunapozungumza kuanguka, tunazungumza mafanikio ama tabasamu lako kupotea katika maisha yako. Na kwa nini anasema hata vijana? Ina maana kuanguka hakupo kwa vijana, lakini anasema hata, inamaanisha hata vijana walio na nguvu wana uwezo wa kuanguka endapo wakaamini maneno ya watu, endapo wakaamini maneno ya maadui, endapo wakaamini maneno ya wale walawi ambao wamesimama kwenye maisha yako kukufikishia habari mbaya. Una uwezo wa kuanguka, una uwezo wa kuangusha uchumi, una uwezo wa kuangusha ndoa yako ukakosa amani. Sasa kwa nini anasema hata vijana wataanguka? Kitu ni kimoja tu, ili uweze kuanguka ni lazima moyo wako upate hitilafu. Ili uweze kupotea ni lazima moyo wako upate hitilafu. Na hiyo ndio maana ninaposoma maandiko yanasema kwamba ulinde moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zitokapo. Ina maana kana kwamba nikiruhusu maneno yao nikapata kuyasikiliza, moyo wangu utaingia ukakasi, moyo wangu utaingia huzuni. Wakati moyo wangu unaingia huzuni, maandiko yanasema kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Sasa moyo ukishaingia huzuni, huzuni ikitawala moyo, basi roho inashindwa kuwa na nguvu, bali inakuwa ni roho ya woga. Na hii ndio maana tumeshindwa kusimama, kwa sababu tumeshindwa kuamini sisi. Tunaona sisi pasipo wao hatuwezi tukapiga hatua. Tunaona sisi pasipo mama mkwe ndoa inakuwa sio salama. Tunaona sisi pasipo mtu mawifi, tunaona mume hawezi kuwa na mimi. Sisi pasipo watu fulani hatuwezi tukafanikiwa. Na ndio maana tumeishi maisha ya kuchekesha watu ili sisi tufurahi. Hakuna mtu aliyofurahi kwa kuishi kuchekesha watu, ila waliofanikiwa ni wale ambao walisimama kutafuta furaha yao. Anasema ulinde moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zitokapo. Nisikilize my dear, lengo la adui sio wewe kuwa na amani. Lengo la adui asimame apige maisha yako. Na anapigaje maisha yako? Anapandikiza mdudu anayeitwa hofu. Siku zote kuna maneno ambayo unapewa, yale maneno ambayo unasikia katika masikio yako, my dear, yanakuja kukupa hofu. Hofu ikitawala katika mwili wako, ndio vile tunaanza kusema mimi sifai, mimi siwezi nikaleta matokeo, mimi siwezi nikafanya nini. Mimi ndio huko anakosema hata vijana watazimia na kuchoka. Ina maana endapo ukafungua masikio yako, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Umeyapa masikio yako kusikia taarifa mbaya kuhusu wewe, umeyapa masikio yako kusikia vitu vibaya kukuhusu wewe. My dear, unaenda kuanguka na kuchoka. Utakapochoka tu, hapo ndipo anguko lako linapoishia. Na hapo ndipo ambapo unakuta wanawake wengi sana walipewa maneno ya kwamba sidhani wewe kama utakuja kupiga hatua. The way ambavyo upo hauji kuolewa, the way ambavyo upo hauwezi kuleta matokeo, vile ambavyo upo hauwezi ukaleta mtoto ndani ya hii nyumba, wewe ni tasa mgumba. Haya ni maneno ambayo yanakuja kudhoofisha moyo, na kwa sababu imani siku zote ni kuwa na uhakika, na ili imani iweze kutimia, ili imani iweze kuleta muujiza, lazima tuwe na roho zenye nguvu. Kumbe kuna maneno hapa ambayo tunapewa Kuambiwa, ambao tumesikilizisha masikio yetu yale maneno haba tulivyosikilizisha yakatengeneza imani ya kwamba sisi hatuwezi kuleta matokeo, sisi hatuwezi kusimama. Tulipoamini ya kwamba sisi hatuwezi kusimama, na kwa kuwa nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe, ukaamini ya kwamba mimi siwezi kuleta matokeo kwa sababu wamesema, my dear, hauwezi kupiga hatua yoyote, lazima moyo utaingia kuugua. Na hii ndio maana watu wengi wako wanalia sana, wako wanamuuliza Mungu maswali mengi sana, wanaona kama Mungu amewacha. Mungu hajakuacha, ila umeruhusu masikio yako yasikilize watu nini wanasema. Umeruhusu masikio yako yasikilize mama mkwe nini anasema. Umeruhusu masikio yako usikilize makasiriko ya mume wako nini anasema. Ukisikiliza makasiriko mume wako akichukia, hauwezi ukapiga hatua hata siku moja, my dear mama. Hata ukimsikiliza mume wako kipindi ameghadhibika moyo wake, anakutolea maneno ya kashifa, utajiona ufai. Kumbe kuna nyakati usisikilize maneno ambayo unajua haya yanakuja kuniangusha moyo wangu. Inatakiwa upuuze. Hiyo ni mojawapo ya kulinda moyo wako, maana maandiko hajasema ya kwamba kaka wa madhabahuni nenda kalinde mioyo ya watu. Maana maandiko hajasema ya kwamba my dear mama nenda kalinde moyo wa mume wako. Maandiko hajapata kuniambia kwamba my dear father linda moyo wa mke wako, bali maandiko yanasema ulinde moyo wako kuliko kitu chochote. Kumbe the way ambavyo unalinda ndoa yako, geuza leo, linda moyo wako kuliko vile ambavyo unalinda mume wako. Wengi tumekosea, tumeingia kuwalinda waume wetu, tumesahau ya kwamba mwanadamu muda wowote anabadilika. Tunajua kwamba tukimlinda mwanaume yamkini ndivyo ambavyo tutakuwa salama, kumbe hatukuwa salama. Tulitakiwa tulinde mioyo yetu kuliko tunavyolinda wanaume zetu. Ilitakiwa tulinde mioyo yetu kuliko vile ambavyo tunalinda wake zetu. Na huo ndio ukweli. Hata tukio likitokea moyo wako unakuwa umeuwekea fence. Na hapo ukiuwekea fence, my dear, hauwezi ukapata maumivu. Kwa nini? Kwa sababu uliwekea fence. Nataka nikwambie, mwanadamu anabadilika. Na ndio maana Mungu akusema linda mume wako kuliko kitu chochote. Anasema linda moyo wako kuliko kitu chochote. Mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke sio wa kumwamini 100%. Weka 50% kwenye maisha yake, ya kwamba hata akibadilika haitakuumiza, kwa maana uliweka 50%. Lakini leo wabinti wengi, leo wakina mama wengi wameanguka, wanaumia sana, mpaka vidonda vya tumbo vimetokea. Ni kwa sababu waliweka 100% ya kwamba waume zao ni wako salama. Wanaume zetu tunawaamini kuliko kitu chochote, na walivyoweka imani zao, lilipotokea tukio wengine wakajinyonga. Sio kana kwamba walipenda kujinyonga, kwa sababu hawakuamini. Ile imani ambayo walikuwa wameweka kwa waume zao ni tofauti na lile tukio ambalo lilitokea. Mwanadamu anabadilika, Mungu habadiliki. Na hiyo ndio maana Mungu anasema kwamba ulinde moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zipatapo kutokea. Kukurupuka kulinda watu wengine, kukurupuka kulinda vitu vingine, kukurupuka sijui kulinda my dear boyfriend, kukurupuka my dear, unakimbilia simu ya mume wako papa papa, unaangalia, utakutana na mabomu, utaanza kulia, alafu wakati unalia yeye hata hawazi chochote kuhusiana na wewe, atakubembeleza na maisha mengine yanaendelea. Kuna mambo mengine kwa ajili ya kulinda maisha yako, simu achana nayo, fanya tu, acha ipite na maisha yako mengine ili endelee. Sasa ninapoendelea ile Isaya 40:31, maandiko matakatifu yanasemaje? Yanasema namna hii, yanasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Come on. Anasema bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Nasema na wewe, wale waliomwamini Bwana na kumngojea Mungu ya kwamba watapata nguvu mpya. Mbele anasema kwamba watapanda juu kwa mbawa kama tai. Yaani watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wale wamngojeao Bwana. Sasa wamngojeao Bwana ni watu wa aina gani? Ni wenye imani. Watu wenye imani ni watu wamngojeao Bwana, wenye imani. Wana imani ya kwamba the way mimi nilivyo huwa ninaleta matokeo. Mimi nilivyo tu naleta matokeo. Kwa sababu tabia ya Mungu ni kuamini kupitia yeye. Mungu anajiamini sana. Na hiyo ndio maana wamngojeao Bwana na wale watu wenye imani siku zote ni watu ambao wao hutegemea mambo mema. Wao katika imani yao, licha ya makwazo hawawazi makwazo, licha ya maumivu hawawazi maumivu, licha ya kudharauliwa hawaangalii kudharauliwa, licha ya kutendwa mabaya hawaangalii kule kutendwa kwa mabaya kwao, bali wanachoangalia wao, kusudio lao liko wapi? Haleluya, liko wapi kusudio lao? Lakini walioanguka ni wale watu ambao hutazama mabaya.
Hawa watu hawawezi wakaruka kama tai, kwa sababu mabawa yao yatakuwa yamechoka. Maombi yangu mahali hapa ni wewe, acha kusikiliza watu wanasema nini juu yako. Haitakusaidia kitu chochote. Cha zaidi zaidi itakuongezea maumivu, na ikikuongezea maumivu utaona Mungu hayupo. Na kama Mungu utaona hayupo, basi utakuwa ni mtu wa kujikatia tamaa. Ukiwa mtu wa kujikatia tamaa, utajiona ni mtu usiyostahili. Ukiona mtu asiyostahili ni nani, utaanza kuishi maisha yasiyokuwa ya kwako. Ina maana utaishi maisha ya utumwa, kuchekesha watu. Unajua tupo katika dunia ambayo watu mpo mahali hapa hamfurahii nyakati zenu. Yaani uko tayari 90% umfurahishe mtu ili uwe na amani. Ni kosa kubwa ambalo watu wengi wanakosea. Kubwa sana ambalo wengi wanakosea. Katika kosa ambalo binadamu unakosea, kumfurahisha mtu, utakuwa ni mnafiki. Kwa nini unakuwa ni mnafiki? Unaua cha kwako, unaendelea kuonanilii mtu afurahi. Hauwezi ukamfurahisha mwanadamu. Na hiyo ndio maana Mungu anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kumbe mwanadamu hawezi akafurahishwa na maneno yako. Kinachotakiwa, tengeneza wakati wako wa kufurahia maisha yako. Wamngojeao Bwana ni wale ambao wanajua kutengeneza nyakati zao, wanajua kutengeneza maisha yao. Pasipo watu wengine wana uwezo wa kupiga hatua. Na ndiyo maombi yangu mahali hapa, uweze kupiga hatua no matter what, nini kinatokea kwenye maisha yako, wewe mwenyewe uweze kupiga hatua. Wewe pasipo watu ni bure. Yaani umekaa umejinyong'onyesha namna hii, unajifikiria namna hii, unalia namna hii, yaani hujui nini ambacho ufanye. Watakutupa shimoni, lakini katika kukutupa shimoni wamngojeo Bwana watapaa kama tai. Nenda kwa Shadraka, Abednego na Meshaki, kipindi ambacho mfalme amewaambia ya kwamba asiyeiabudu sanamu ya dhahabu. Ameleta sanamu ya dhahabu yule mfalme akasema, yule asiyeiangukia dhahabu atachomwa moto katika tanuri. Lakini wale majamaa waliishi maisha sio ya kumfurahisha mtu, wao waliishi maisha ya kumfurahisha Mungu, kwa sababu walijua kana kwamba mwanadamu anabadilika, mwanadamu anaweza akaanguka akafa. Sisi tuishi katika niko ambaye niko, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ndio anayetakiwa kufurahishwa peke yake. Hawa wengine wana uwezo wa kuanguka. Tunaweza tukaambatana wakasema I love you forever, lakini isiwe forever, kesho wakaanguka. Shadrach, Abednego na Meshaki wakaamini ya kwamba sisi furaha yetu iko kwa Mungu peke yake. Mwanadamu anaanguka. Mfalme alivyotoa ile tamko, basi Shadrach na Abednego wao hawakuangukiaga ile sanamu ya dhahabu. Ikafika majira, kuna wale wambea walipowaona Shadrach na Abednego baada ya kengele kupigwa ili watu waiangukie sanamu ya dhahabu kuiabudu, wale wambea wakaona Shadrach, Abednego na Meshaki wenyewe wanadunda, wanaendelea na mambo yao. Ni watu jamaa fulani wanaamini kupitia Mungu wao, na hawa ndio ambao watapaa kama tai, wanadunda, wanaendelea na maisha yao. Kuna wambea fulani wakaenda kupeleka taarifa kwa mfalme, wakasema, mfalme, Shadrach, Abednego na Meshaki, hawa jamaa wakati umetoa tamka ya kwamba yoyote atakayesikia mbiu, atakayesikia filimbi, atakayesikia vinubi, kengele ikigongwa, tuanguke na kuisujudia sanamu. Lakini wao hawakusujudia sanamu. Mfalme akasema, kawaleteni hao wapumbavu. Amen. Wakaenda wakawachukua Shadrach, Abednego na Meshaki. Walivyowachukua wakapata kuwaleta mahali pale. Walivyowaleta mahali pale, mfalme akasema, kwa nini hamjaiangukia sanamu ya dhahabu? Wakamwambia, sisi bwana tuna Mungu wetu. Mfalme akasema, sasa tuone, kwa sababu ninawapa last chance. Mfalme anasema ninawapa last chance. Hii last chance ambayo ninawapa, make sure mtakaposikia filimbi inabidi muiangukie sanamu ya dhahabu. Wale jamaa wakabisha pale pale mbele ya macho ya mfalme, wakamwambia mfalme, ni heri uwashe huo moto wako mara saba, lakini sisi kuiangukia sanamu yako hiyo ni never, my dear mfalme. Hiyo sisi haitokei kwetu, kwa sababu sisi tunaye niko ambaye niko, yuko niko ambaye niko. Sikiliza sasa, kwa nini niko ambaye niko? Wakaingia, mfalme akasema, kwa sababu wamebisha, tuwazamishe katika tanuri la moto, na lile tanuri la moto liwashwe mara saba. Wakawasha moto, wakakoleza moto sana. Walipopata kukoleza ule moto, mfalme akasema, wachukueni kawadumbukizeni pale. Picha linaanza, wamewashika wamewatupia mahali pale. Wale walinzi tu waliowafikisha kwenye tanuri la moto wakaungua na wakafa wengine. Lakini katika lile tanuri la moto wamekaa wanasubiri hawa jamaa watatu wateketee. Wako wanaangalia, wako wanaongea, wanasema tuone sasa huyo Mungu wao nini ambacho atasema. Lakini katika ule moto ambao wamewaweka, maandiko matakatifu yanapata kuniambia palikuwa na watu watatu, lakini wakawa kama wako wanne. Pale walipodumbukizwa kwenye ule moto, Walikuwa wamewekwa watatu, lakini mfalme anapoangalia anaona watu wanne. Mfalme anachanganyikiwa, anamuuliza pale makakida wake, wenda jamaa, angalia kule kwenye tanuri la moto, mbona kama kuna watu wanne na tumeweka watu watatu? Akida anaangalia anasema ni kweli, na yule mwingine amekaa mithili ya kama miungu, huyu ni nani? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, popote ambapo utakapoamini ya kwamba wewe pasipo wao una uwezo wa kufanikiwa, ndipo ambapo Mungu huwa anasimama na kuanza kukupigania. Lakini kwa sababu nafasi ya Mungu umewapatia wanadamu, nafasi ya Mungu umewapatia mashosti, ya kwamba hauwezi kutembea pasipo kauli zao, na hii ndio maana umeshindwa kuona mkono wa Mungu. Shadraka, Abednego na Meshaki hawakuangalia mfalme nini anasema, hawakuenda sawa na vile alivyosema, bali walisimama na kwenda vile ambavyo wao wanajua Mungu wetu tuna uwezo kutembea kwa sababu imani yetu. Yamkini tanuli la moto ambalo unapitia leo ni kusikiliza mawifi nini wanasema. Tanuli la moto ambalo unapitia leo ni kusikiliza sijui nani anasema nini kwenye maisha yako. Hayuko anayejua kusudio lako liko wapi. Wewe pekee ndio unayejua kusudio lako liko wapi. Nataka nikwambie, una uwezo wa kufanikiwa, una uwezo wa kuinuka, una uwezo wa kufanya kusudio kubwa watu wakakushangaa, endapo kaamini una uwezo wa kuishi pasipo maneno yao, kwa maana maneno yao yakipandwa juu yako yanaenda kudhoofisha moyo wako. Shadraka, Abednego hawakuishi kwa neno la mfalme, bali waliishi vile ambavyo wanajiona. Tunapozungumza ya kwamba wamwaminio, anaposema watapata nguvu mpya, wale ambao watajua kutembea na kuamini, mimi pasipo mtu fulani nina uwezo wa kufika kwenye safari yangu. Hujanielewa? Unajua leo mabinti wamekaa, yuko anatuuliza maswali eti sijui nani, niko na wanaume wawili hivi, ni nani anioe kati ya hawa? My dear, huna amani ya moyo, bali walio na amani ya moyo hawatawasema hivi ni nani ambaye anioe, kwa sababu yeye ndio anaishi nao, yeye ndio anawatambua hawa wanaume wawili, anajua kuangalia yupi hapa ambaye moyo una amani naye. Ukiona uko na wanaume watatu haujui mume wako ni yupi, my dear, mojawapo huna amani ya moyo. Ili uweze kusimama ni lazima moyo wako usiugue, moyo wako uwe salama, moyo wako ukae sawa. Hapo my dear, una uwezo wa kupiga hatua pasipo watu wengine. Nisikilize mtu wa Mungu, kwa mtu wa Mungu ambaye unanielewa mahali hapa. Unajua kuna nyakati tumekaa tunaaminigi sisi pasipo watu fulani tunashindwa kupiga hatua. Yaani tunaamini sisi bila huyu, na wanajigamba kwa sababu tumewapa nafasi ya umungu. Yoyote mtu ukimpa nafasi ya umungu kwenye maisha yako unapotea. Yaani ukimpa mtu nafasi ya Mungu unapotea. Na huyu leo utampa hiyo nafasi atajikuta kama ni Mungu mtu, atakutesa mpaka kieleweke. Hapo ndio ukutane na kamwanaume kamoja. Yaani umeamini kwenye maisha yako, huyu mwanaume asipokuwepo kwenye maisha yako unakufa. My dear, haka kama mwanaume katakutesa mpaka kieleweke. Nisikilize dadangu mzuri, kuna saa nyingine unateseka, sio kana kwamba Mungu amekuacha. Nafasi ya Mungu umempatia mwanaume, nafasi ya Mungu umempatia mwanamke. Kama ni mwanaume unakuta nafasi ile ya Mungu umempatia mwanamke, na mwanamke naye nafasi ya Mungu amempatia mwanaume. Hapa ndipo ambapo unatengeneza mtu roho ya kujiona yeye ndiyo mwenye mamlaka, yeye ndiyo mwenye kila kitu, final say kwenye maisha yako. Na ndio maana unasikia mimi nitapendwa na nani usiponipenda wewe? Acha ujinga. Hata huyo akiondoka yuko ambaye Mungu ataleta kwenye maisha yako. Una uwezo wa kusimama pasipo yeye. Yamkini anakuambia kwamba wewe mwanamke hauendani na mimi, wewe mwanamke ni mpuzi, kwenu hakunaga aliyeolewa, na hata anakuonea huruma na kwa appearance yako anakutolea maneno ya kashfa. Mwambie sikiliza my dear brother, ya kwamba unaweza ukapita kushoto, mimi nikapita kulia. Unaweza kupita kulia, mimi nikapita kushoto. Ukipita kushoto huko ndiko kuliko na kusudio lako, na mimi nikipita kulia ndiko liliko kusudio langu. Tusinyimane amani. Kuna majira inatakiwa mwambie kwamba ninaomba tusipigane. Kama ukipita kulia mimi nitapita kushoto, na kama ukipita kushoto mimi nitapita kulia. Kwa nini tupambane? Tusipambane mimi na wewe my dear brother. Mwambie tusipambane wala tusipigane, kila mtu apite njia yake. Kuna wakati mwingine ni heri ulie machozi ya wiki kuliko kulia mwaka mzima. Kuna majira mengine kubali watu wengine wapotee kwenye maisha yako, sio dhambi. Kuna watu wakiondoka kwenye maisha yako, kama wao wanaamini ya kwamba hauwezi kuishi pasipo wao, waonyeshe ya kwamba una uwezo kuishi bila wao. Nisikilize, unajua tumekaa kwenye maisha fulani ya kitumwa, tunaamini ya kwamba sisi hatuwezi kuishi pasipo watu wengine, bila huyu mimi siwezi kusurvive. Kuna majira mengine ili Mungu aseme na wewe, inatakiwa usimame uweze kuamini ya kwamba mimi bila huyu nina uwezo wa kusimama. Haujanielewa nini ambacho nasema? Kuna majira inabidi useme mimi bila huyu nina uwezo wa kusimama, bila huyu nina uwezo wa kusimama, bila huyu nina uwezo wa kusimama, kwa sababu mimi ni baraka, mimi ni mtu wa Mungu, ila mimi bila Mungu siwezi kusimama.
Hawa ndio ambao watapaa. Anasema ya kwamba bali wao wamngojeao Bwana watapaa, watapata nguvu mpya. Kwa nini watapata nguvu mpya? Wataanza kujiamini ya kwamba sisi bila watu tuna uwezo wa kutabasamu. Mimi bila mume wangu nina uwezo wa kutabasamu. Mimi bila mke wangu nina uwezo wa kutabasamu. Hata Mungu akichukua mambo yote kama alivyochukua kwa Ayubu, nina uwezo wa kuwa na furaha. Sio kana kwamba pasipo huyu mwanaume nina uwezo wa kukosa furaha. Nina uwezo wa kufurahi na maisha yakaendelea. Acha kuwapa wanadamu nafasi ya Mungu. Hujanielewa nini nasema. Ukiwapa wanadamu nafasi ya Mungu utajuta kwenye maisha yako. Na niamini ya kwamba utaona Mungu hayupo kwenye maisha yako. Utakaa kila siku, nabii niombee, nabii sijui nini. Nabii atakuwa anakuambia panda sadaka, panda mbegu, panda mbegu. Mwambie my dear, my dear, my dear, my dear, hiyo mbegu mimi nimetoka kupanda, ni wakati nifundishe jinsi ya kufurahi mimi pasipo watu wengine. Mwambie my dear nabii, nabii nimekusikiliza kwa makini sana, lakini ninaomba unifundishe kwamba niweze kufurahi pasipo watu wengine. Mafanikio ya kwanza ni kuweza kutengeneza kufurahi wewe mwenyewe pasipo watu wengine. Hapo utatengeneza moyo wako kuto kuchoka. Mioyo ya watu imechoka. Vijana wameanguka. Ukiuliza wameanguka kwa nini? Kwa sababu ya kufungua masikio yao na kusikiliza wapuuzi nini wanasema. Puuza habari ambazo unasikia kwenye masikio yako, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kama unanielewa mtu wa Mungu huko, ungechapa saluti alafu ungejitikisa kidogo, ungesema kumbe mimi sio wa kuanguka, eh? Kumbe mimi nilikuwa najichelewesha, eh? Kumbe mimi nilikuwa najipotezea muda, eh? Kumbe nikiachwa kuna saa nyingine nikubali kuachwa. Kumbe ninafundishwa niweze kusimama mimi pasipo wao. Neno lako hili moja la kusema nimeamua kuchukua hatua mimi pasipo wao, naweza kupiga hatua, my dear, lina nguvu zaidi yao, kwa sababu umejinenea katika nafsi yako. Lakini kwa nini maneno yao hayana nguvu? Kwa sababu nafsi yako haijaconfirm. Lakini yana nguvu kama nafsi yako ama roho yako ikipokea na kuconfirm. Sikiliza nikwambie, adui anapokuja kutuangamiza ataleta maneno, na yale maneno yatakuwa ya kutudhoofisha. Kipindi ambapo tunadhoofika, tutaona sisi hatuwezi tena, sisi ndio hapa hapa, tutajikatia tamaa na tutaanza kulia. Tukishaanza kulia, basi adui amewin game. Ninaposoma ile Ayubu 14:7, Ayubu 14:7, maandiko matakatifu yanapata kuniambia namna hii. Inasema, kwani yako matumaini ya mti. Anasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Hey, Jesus. Machipukizi ya ule mti hayatakoma, hayataishia hapo hapo. Anamaanisha nini? Yako matumaini kwako ambayo umeachwa, mahali unalia unaona hapana njia. Yako matumaini kwako ambayo umetengwa, unaona kama Mungu hayuko upande wako. Yako matumaini mapya juu ya machozi ambayo umelia, yale ambayo wamekufanyia, hujawakosea lakini wanakuhukumu kwa makosa yasiyokuwa ya kwako. Kwa maana yako matumaini mapya. Umetafuta na mwanaume, mmefika sehemu ya utajiri, lakini mwanaume ameamua kukimbie, ameamua kaanzisha maisha yake sehemu nyingine. Yako matumaini mapya ya wewe kuinuka. Yako matumaini mapya. Wamesema kwamba huyu dada ni tasa, ameolewa kwenye hii ndoa, hawezi kuleta matokeo, lakini nataka nikwambie yako matumaini kwako ya kuweza kupata mtoto. Yako matumaini mapya. Haijalishi umefukuzwa kazi kiasi gani, wamesema wewe ya kwamba hauwezi ukafanya kazi, wamekutengenezea makosa nao wamekufukuza kazi. Yako matumaini mapya ya wewe kuwaajiri wao. Endapo usipokata tamaa na kupuuza yale maneno yao, my dear, wewe utaenda kuwaajiri wao. Yako matumaini mapya. Umetangaziwa ya kwamba wewe dada hauendani na mimi, wewe na mimi hatufanani, kaa pembeni, mimi nipite kulia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yako matumaini mapya ya kupata mume sahihi, maana yule alikuwa anakuchelewesha kuto kukutana na mume wako. Yako matumaini mapya. Umelia machozi mengi kwa sababu ya magonjwa yameandama familia yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yako matumaini mapya ya kupata afya njema endapo tu ukaamini ya kwamba Mungu akisimama upande wangu, ni nini ambacho kitanitenga naye? Magonjwa yawezi yakanitenga na Mungu, mume hawezi akanitenga na Mungu, mke hawezi akanitenga na Mungu, kazi haiwezi ikanitenga na Mungu. Endapo kaamini hivyo, my dear, niko ambaye niko atapata kukuonekania katika ndoa yako. Niko ambaye niko atapata kukuonekania katika shughuli ya mikono yako. Niko ambaye niko atapata kukuonekania katika mahusiano yako. Yule niko ambaye niko atapata kukuonekania katika machozi yako na utamea. Anasema na chipukizi yake hayatakoma. Sikiliza mtu wa Mungu, Acha kulia, yako matumaini mapya. Jipige kifua, jiambie sijachelewa, nina uwezo wa kusimama tena, mimi sijaanguka. Maana maandiko yanasema ya kwamba wenye haki huanguka mara saba, nao simama uendelea na safari. Mimi ni mwenye haki. Na Daudi anapata kutwambia toka azaliwe hajawahi ona mwenye haki ameachwa, wala mtoto wake kuomba mkate barabarani. Ina maana yako matumaini mapya licha ya kuanguka hivi, lakini kuna matumaini mapya mbele yangu. Licha ya kuanguka katika biashara, lakini kuna matumaini mapya mbele yangu. Licha ya kuanguka katika jambo fulani, lakini kuna matumaini mapya mbele yangu. Ni nini ambacho kinitenge na Mungu? Wenye haki huwa hatukwazwi na mabaya. Tutakapoanguka, tukiinuka, tunajikunguta vumbi, tunaangalia njia iko wapi, tunaanza kutafuta nafasi nyingine. Tulipoteza nafasi ya kwanza ni kwa sababu tuliamini watu. Tulipoteza nafasi ya pili ni kwa sababu tuliamini watu. Tulipoteza nafasi ya tatu ni kwa sababu tuliamini sisi hatuwezi kutembea pasipo watu. Tukapoteza nafasi ya nne kwa sababu tuliamini wako watu hawa ndio ambao watajua kutusapoti. Tukapoteza ya tano, ya sita. Lakini mwenye haki anapofikia nafasi ya saba anajua mimi wanadamu ndio walioniangusha, watu ndio walioniangusha, kuanzia sasa nasimama mimi pasipo watu wengine. Na hii ndio maana Daudi anakuja kusema toka azaliwe hajawahi ona mwenye haki aachwe, mwenye haki siku zote, wala mtoto wake kuomba mkate barabarani. Ni kwa nini? Kwa sababu mwenye haki anajuaga kupambania maono yake wapi yalipo. Haangalii neno la adui nini anasema ya kwamba dada, sikiliza nikwambie, huyo mwanaume atakupatia nini? Dada, sikiliza nikwambie, huyo mwanaume alivyo hana mbele wala nyuma. Huyo mwanaume alivyo anauza mkaa. Huyo mwanaume alivyo ni bodaboda. Huyo mwanaume alivyo, mwenye haki angalii maneno ya watu yanasema nini, anajua kabisa huyu mwanaume ni bodaboda na mimi mama ninatembeza nyanya. Tukiunganisha 7,000 yake na mimi nikaweka 7,000 yangu, hatutakuwa na 7,000, tutakuwa na 14,000. Kama tutakuwa na 14,000, ina maana ndani ya mwaka tukiweza kuweka 10,000 10,000 tutakuwa na shingapi? Ina maana mwakani hatutaendesha bodaboda, mwakani kuna revo nyingine tunakwenda. Lakini wasio haki wakianguka, wao kwazwa na mabaya. Hawa ndio ambao wanatembea kwa kusikiliza watu nini wanasema. Wanaanza kusema ya kwamba sikiliza, hauwezi kufanikiwa kama mama yako alifeli, kama baba yako alifeli, kama shangazi yako alifeli, wewe huwezi ukafanikiwa kwa jambo lolote lile. Na hii ndio maana nakwambia, angalia baba yako yule alivyokufaga masikini. Yaani wanakupa historia ambayo inafanana na maisha yako, na ukiangalia ni kweli. Nataka nikwambie una uwezo kusimama. Haijalishi baba yako na mama yako waliachana, wewe una uwezo kutengeneza ndoa ambayo mtadumu mpaka uzeeni. Haijalishi baba yako alikuwa masikini, wewe huwezi kuwa masikini endapo ukaamini ya kwamba mimi nikisimama na Mungu ni kipi ambacho kitutenge. Lakini tumeanguka ni kwa sababu tumewapa watu masikio. Anasema yako matumaini mapya. Mbele anasemaje? Hapo ndipo ambapo nampendea Mungu. Anasema katika ile Isaya 43:19 anasema tazama nitatenda neno jipya. Sijui niache hata kuhubiri, nasema sijui hata nifanyaje. Anasema tazama nitatenda neno jipya. Come on. Kuna mtu bado hajanielewa. Anasema tazama nitatenda neno jipya. Nasema sijui nitoke mahali hapa. Ninaona kama hajanielewa. Anasema tazama nitatenda neno jipya. Mbele anasema sasa litachipuka. Anasema sasa litachipuka. Tazama Mungu atatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Anasema tazama Mungu atatenda jambo jipya kwako, sio kwangu mimi. Aya, kama wewe hutaki, wacha niseme kwangu mimi. Tazama Mungu anaenda kutenda jipya kwangu mimi. Mbele anasemaje? Anasema hamtalijua sasa. Anasema hamtalijua sasa, nitafanya njia hata jangwani. Mungu nakuogopa sasa. Anasema na mito ya maji hata nyikani. Anasema tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Je, hamtalijua? Anauliza swali. Je, hamtalijua sasa? Na maandiko matakatifu yanapata kuniambia, angusheni mawazo mabaya mpate kuzishinda hila za nani? Za mwovu shetani. Sasa tunapoangusha mawazo mabaya, ndipo Mungu anapanda jambo jipya, anatenda neno jipya juu yetu. Unapoangusha mawazo ya kwamba ukiliza wewe dada hauendani na mimi, hebu kaa pembeni, ndipo ambapo Mungu unapoangusha mawazo yao, unapoangusha maneno yao, ndipo Mungu anapotenda neno jipya, anapanda neno jipya kwenye maisha yako. Anasema, je, hamtalijua sasa? Kwa nini anauliza swali hili? Neno la Mungu hauwezi ukalijua kana kwamba ukiapa maneno ya binadamu nguvu kwenye maisha yako, ukiapa maneno ya binadamu nafasi kubwa kwenye maisha yako, ukiapa maneno ya watu katika maisha yako. My dear, hili neno haliwezi likachukua nafasi na kukupa matumaini na uweze kukua. Anasema tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Tunapozungumza neno jangwa, tunazungumza mahali penye ukame.
Tunapozungumza neno jangwa, tunazungumza mahali ambapo jua linakuwa kali sana. Tunapozungumza neno jangwa, tunazungumza mahali ambapo hapana rafiki. Tunazungumza katika majaribu ambayo unapitia, tunazungumza katika matatizo ambayo unapitia, ambayo yamekuwa yakikuliza, yamekuwa yakikutoa machozi. Yamkini umeachwa, yamkini umetendwa ubaya, yamkini umefukuzwa kazi, yamkini umekuwa kila siku ukipambana kutafuta napo unakosa. Anasema tazama, Bwana atatenda neno jipya. Anasema nitafanya njia hata jangwani. Anaposema nitafanya njia, pamoja na mateso ambayo unapitia, mapito ambayo unapitia, endapo kaangusha maneno yao, ndio nyakati ambapo unaweza kuona mlango wa jaribu lako uko wapi. Tumeshindwa kuona mlango wa majaribu yetu ni kwa sababu moja, kwa sababu tunaamini ya kwamba hili jaribu anaweza kutatua shosti yangu, hili jaribu anaweza kutatua rafiki yangu fulani. Kuna majaribu mengine hakuna mtu ambaye anaweza kutatua. Hata hao rafiki zako wa karibu wanageukaga kuwa maadui. Ukitaka kujua hichi ambacho ninakwambia, nenda kwa Yusufu. Yusufu kwa sababu ya kile kitu alichokuwa nacho kikubwa ndani yake, ndugu zake waligeuka kuwa maadui, wakamuuza utumwani, akateseka sana. Sio kasa kwamba walimpinga vita kwa sababu yeye ni HP. Kinachopingwa vita ni kile kitu ambacho kiko ndani yako. Kumbe jaribu lolote, my dear, halinaga msaada wa mwanadamu. Jaribu lolote ni mtihani wako wa kwenda nafasi nyingine. Usijikatie tamaa kwa sababu ya jaribu unalopitia. Kuna watu mko mahali hapa, majaribio ambayo umepewa na Mungu ambayo yanatakiwa yakuvushe nafasi kwenda nafasi nyingine, unakuta uzai. Sio kana kwamba wewe ni mgonjwa wa tumbo, sio kana kwamba huna mayai, una mayai, lakini ni jaribu. Lakini kuna njia za kumwambia Mungu hili jaribu basi, kwa maana anasema sitawaacha mjaribiwe kupita vile mwezavyo. Umelia sana vya kutosha, mwambie Mungu hili jaribu sasa ni basi, maana katika maandiko yako umesema kwamba hutatuacha tujaribiwe kupita vile tuwezavyo. Ninakuelekea Mungu, ninachoka. Ninachoka Mungu, ninaomba tu Mungu na mimi nifanye mtihani nimalize. Nisikize, kwa maana anasema atafanya njia hata jangwani. Jangwani na maana atakuwekea kivuli, atakustiri pamoja na mateso unayopitia, lakini utapita katika kivuli. Na hiyo ndio maana tunaona Mungu hakumuacha Yusufu kana kwamba apotee vivi, licha ya kuuzwa utumwani, lakini maandiko matakatifu yanapata kuniambia Yusufu akastawi. Yani yuko kwenye majaribu lakini ananenepa, yuko kwenye matatizo lakini ananenepa. Hakuwaza ndugu zake nini ambacho wanasema, hakuwaza sijui watu kwa nini ndugu zangu walitaka kuniua, hayo hakuwaza, akapuuza na kusahau, alafu yeye akaanza kunawiri na kustawi. Kuna nyakati nyingine kumshinda adui, stawi mbele ya matatizo unayopitia. Atabaki anajiuliza, huyu vipi? Mbona tunamsema sana na anapiga hatua? Huyu vipi? Mbona tulimnyima kitu fulani lakini hakuwaza? Ndio kwanza ananenepa. Huyu vipi? Mbona toka nimemwacha huyu mwanamke ndo anapendeza kuliko mara ya kwanza? Nataka nikwambie mwanamke unayenisikiliza, mwanaume akileta ngalingali zake za kukuacha, usijikatae na kuanza kufubaa. Pendeza kuliko ulivyokuwa unapendeza mara ya kwanza, alafu mtafute Mungu kuliko kitu chochote. Hata akikuona ajute kwa nini alikuacha. Ukikutana na wale mashemeji wanafiki waseme, jamani shemeji mbona unapendeza? Jamaa yetu alikuwa anakufubaza. Yani mashemeji wanafiki wawe upande wako pia, waseme jamaa yetu alikuwa anakufubaza. Wakimwendea yule jamaa waseme, yule mwanamke siku hizi anapendeza. Maana hakuna mwanaume ambaye anafurahi mtu aliyomwacha apendeze. Wanaume wote wanatamanigi sana wakikuacha ufubae. Na mimi ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu mahali hapa, ukiachwa pendeza kuliko ulivyokuwa unapendeza mara ya kwanza. Furahia wakati wako. Ameniacha, ameniacha. Acha kulia kijinga. Twende mbele, mtu wa Mungu, tunakimbia haraka haraka. Haleluya, kama unanielewa sema amina. Hapo tunaenda kuangukia Yoshua 1:5. Sikiliza Yoshua 1:5 nini ambacho inasema. Anasema hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Sijui niondoke zangu mimi, mbona kama nachanganikiwa, sielewi hata nifanye nini. Anasema ya kwamba, anasema sikiliza neno hilo, hilo sio mimi, ni neno. Anasema hapata kuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele yako siku zako zote za maisha yako. Kameramani, sijui tukate tumalizie hapo, mimi sielewi hata niseme nini. Kuna mtu mmoja bado unalia, anasema sikiliza neno linavyosema. Anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Siku zote za maisha yako, hata kama umeachwa vipi, ukiangusha maneno yao, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako, kuziba njia yako, kuziba nafasi yako, kuziba uchumi wako, kuziba kusudio ambalo Mungu alikuleta katika Duniani wewe uwe nani, hapata kuwa na mtu yoyote ambaye atazuia kusudio lako endapo kaangusha maneno yao. Bado kuna somebody mmoja bado hajanielewa nini Roho wa Mungu anasema mahali hapa. Mbele anasemaje? Anasema namna hii, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, kama Mungu alivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Anasema kama Mungu alivyokuwa pamoja na Musa. Musa alifukuzwa na lile jeshi, alipofika kwenye bahari hakuonaga njia. Musa kakaa akachoka, akasema hapa ndipo ambapo tunauawa. Lakini Musa hakujua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, na hiyo ndio maana Mungu anakuja kusema ya kwamba Musa na kigugumizi chake, baba, hii ni nini baba? Yuko Musa anaongea kwa kigugumizi. Mungu anamwambia Musa, tulia. Musa, una nini mkononi? Musa anasema niko na fimbo. Mungu anamwambia Musa, hiyo fimbo mbona ni daraja? Musa, chapa maji hayo. Musa anatandika pale. Musa alipochapa njia inatokea. Musa hapa ndipo mafanikio, hapa ndipo ambapo ninampenda Mungu kuliko kitu chochote. Mungu anaenda kumpa Musa mwimbo mbele. Mungu anampa mwimbo mbele Musa. Hujanielewa nini nasema? Anasema ya kwamba, anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Mungu anasema ndivyo atavyokuwa pamoja na wewe. Sio mimi, ni Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa ninakushangaa mpaka saizi umejaza kichwani chako maneno ya maadui, umejaza katika kichwa chako maneno ambayo umeambiwa ya kwamba ufai. Angusha sasa, ili mtu yoyote asiweze kusimama mbele yako, ili uweze kuona njia, ili uweze kuona nafasi mpya mbele. Anasemaje? Mungu anasema kwamba sitakupungukia wala sitokuacha. Mungu, nipite wapi hapa? Mbona kama sijui kuna mtu anasema hata kupungukia wala hata kuacha. Thanks for the gift, mtu wa Mungu. Mungu asikupungukia wala hata kuacha. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Kumbe Mungu huwa anatuacha tukijaza maneno ya wanadamu. Kumbe Mungu huwa anatuacha tukisikiliza watu wanasema nini. Kumbe Mungu huwa anatuacha tukisikiliza huyu anasema nini. Na ndio maana Mungu anatuacha. Mume anasema nini? Huyu aka kama mwanaume katesi. Unajua kuna wanaume wamesimama kama watesi wako, sio mume wako. Kuna wengine wamekuja kwenye maisha yako ili kuharibu kusudio lako, ni watesi wako. Lakini utakapoamini ya kwamba wewe pasipo wao una uwezo wa kusimama, nataka nikwambie my dear, nataka nikwambie mtu wa Mungu, my dear, Mungu hata kuacha na hata acha ujaribiwe kupita vile uwezavyo. Lakini umejaribiwa kupita vile uwezavyo ni kwa sababu umeamini maneno ya mama mkwe. Mama mkwe amesema wewe mwanamke unakula chakula cha mtoto wangu bure, hata humu ndani hauleti matokeo, tumbo lako limekuwa ni la kulia humu watoto, hauleti wajukuu. Yani wewe mwanamke sijui, my dear, hapo ndipo ambapo umewasikiliza sana. Ndio maana Mungu unamwona kama amekuacha. Lakini Mungu unapoangusha maneno ya adui zako, unapoangusha maneno ya watesi wako, ndipo Mungu anapoambatana na wewe, anaenda na wewe bega tu bega, anaenda na wewe hatua kwa hatua. Nataka nikwambie hata kwa Musa, Musa alipofika mbele alionaga njia hakuna. Anasema ya kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitavyokuwa pamoja na wewe. Asante Bwana Mungu unastahili heshima na utukufu. Asante e Bwana Mungu ketie mahali pa juu. Nami nalitangaza neno lako e Bwana, kama neno lako ambavyo linaishi hapa duniani, kama neno lako ambavyo ni neno la kinabii, kama neno lako ambavyo ni neno limesimama imara, kama neno lako e Bwana una uwezo wa kusimama na sisi, nasi tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu siku ya leo, nasi tumeandaa mioyo yetu ya kwamba uko Mungu ambaye una uwezo wa kusimama kwenye mioyo yetu, uko Mungu peke yako. Maneno ambayo tulijaza ndani ya mioyo yetu huenda ndio yamefanya tusivuke katika jaribu hili. Maneno ambayo tuliyapachika katika mioyo yetu ndio maneno ambayo tuliyaweka nasi tusishindwe kufanikiwa e Bwana. Lakini siku ya leo nasi tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth e Bwana, tumeangusha maneno yote ambayo walizungumza watu, ambayo tuliishi sisi tukiyasujudia watu, ambao tuliweka nafasi yako Baba, tuliwapatia watu ile nafasi ya kuamini uko Mungu, hatukukuweka wewe, nasi tukawapa watu. Siku ya leo nasi tunaangusha kila roho zote ambazo tulisimama na kuwabeba watu, kila roho zote ambazo tulisimama na kubeba yale maneno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana, maneno yote tunaiangusha siku ya leo. Tunaandaa mioyo yetu. Bwana simama na sisi, Bwana tembea na sisi kwa neema yako takatifu. Ukisimama na sisi hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasimama na sisi. Fanya vile upendavyo wewe, bali sio kama mwanadamu apendavyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nikiomba na kuamini neema na ukuu wako uzidi kutimia juu ya mtu huyu. Neema na ukuu wako uzidi kuonekana juu ya mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nikiomba na kushukuru Baba, muonekanie, usipunguke juu ya mtu huyu, usimwache aliye kupita vile awezavyo. Pamoja na hilo jaribu, maandiko yako nasema kwamba utaweka na mlango wa kutokea.
Sasa Baba, nenda kampe mlango wa kutokea, mfanyie nafasi nyingine pamoja na matatizo anayopitia, weka nafasi nyingine kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Barikiwa na Mungu akubariki. Unaweza kusema amen. Unaweza ukaniita kaka wa madhabahuni, wengine wanapenda sana kuniita Apostle Alex. Ukienda mbali sana wanasema ni yule kaka mwenye urithi wa fimbo ya Musa. Barikiwa na Mungu akubariki. Shalom.